Soma kwenye taarifa kwamba matokeo ya upimaji wa form 2 tulishika nafasi ya kwanza kwa maana ya halmashauri. Matokeo ya form 4 tumeshika nafasi ya kwanza na matokeo ya darasa la saba tumeshika nafasi ya kwanza. Lakini tuna changamoto kwenye matokeo ya upimaji darasa la 4 kimkoa tumeshika nafasi ya 4. Lakini pia kwa matokeo ya kidato cha sita kimkoa tumeshika nafasi ya 4 katika halmashauri 6. Hili ni jambo muhimu kwamba tunapaswa tutafakari tunateleza wapi ili tufanye vizuri kama hayo madarasa mengine au vidato hivi vingine. Jambo jingine ambalo nasema nimekuwa ni mwenyekiti, ninajisema mimi mwenyekiti wa halmashauri wa kifield kwenye elimu. Nitatoa mfano katika kata yetu ya Utalingolo. Toka mwaka 2021 tumekuwa tukifanya tathmini ya elimu shule ya msingi na sekondari kikata, na tathmini ile tunaona imezaa matunda kwa sababu miaka ya nyuma kata ya Utalingolo ilikuwa inashika nafasi ya 8, 9, 10, lakini baada ya kuanza tathmini hiyo ya kina ya elimu kata ya Utalingolo imekuwa ikishika nafasi ya 5 mpaka ya 6, inacheza nafasi hii. Kwa hiyo unakuja kuona kwa kufanya tathmini ya elimu kikata inasaidia kutoka step moja kwenda step nyingine. Sasa tunaposema tathmini ya kina, simaanishi kwamba kata zote hazifanyi tathmini. Tunapozungumzia tathmini ya kina, maana yake ni nini? Tathmini ambazo zimekuwa zikifanywa kwa kata zilizo nyingi za afisa elimu na walimu wakuu na wakuu wa shule peke yao. Lakini kwa kata ya Utalingolo tunaposema tathmini ya kina, tumekuwa tukifanya kwa kushirikisha wadau mbalimbali, kama wapo walimu waliostaafu, kama wapo viongozi wa chama na serikali, na wote wale ambao tunaona wana mwamko wa kielimu kwa kuangalia labda watoto wao jinsi wanavyowapeleka shuleni, basi wale tumekuwa tukiwashirikisha. Viongozi wa dini kwa madhehebu tofauti mbalimbali tumekuwa tukiwashirikisha. Ndio hii ambayo imeitoa picha ya kata ya Utalingolo kutoka kwenye nafasi iliyokuwa ya 8, 9, 10, sasa kata ya Utalingolo inacheza kwenye nafasi ya 5, ya 6. Sasa nilikuwa nadhani kama litakubalika, swala la tathmini ya elimu kwa kina ngazi ya kata kwa kuzingatia mahudhurio na ushauri tuliotoa na unaweza kuboreshwa zaidi, liwe ni jambo la lazima. Tujiwekee mkakati, kila kata iwe inafanya tathmini ya kina kwa mithili au mfano huu niliousema. Sasa tathmini ya kata ya Utalingolo, wadau waliweka kama azimio, lakini wakasema hili tunakuomba Mheshimiwa Diwani, kama diwani na mwenyekiti wa halmashauri, hebu lifanyie kazi kwa sababu peke yetu hatutaweza. Kwamba kumekuwa na msukumo na matamko mazito ya serikali au halmashauri kuhakikisha kwamba watoto wote waliomaliza darasa 7 lazima wote waende sekondari. Kumekuwa na msukumo mkubwa sana, lakini hakujawepo na msukumo wa ufuatiliaji wa kina wale watoto ambao wameenda sekondari, lakini kwa utoro au kwa kusababishwa na wazazi wanaamua kurudi nyumbani. Sasa kwamba hapa hakujawepo na msukumo ili kuhakikisha kwamba watoto wote walioenda sekondari kuhakikisha tunawafuatilia wanaanza kidato cha kwanza mpaka wanamaliza kidato cha 4. Nalo hili linatakiwa tulichukue tukalifanyie kazi, lakini nalisemea hapa kwa sababu tumekutana na wadau wa elimu. Ni jambo ambalo tunatakiwa tuanze kulifanyia kazi kama tutapata baraka za kikao hiki mahususi, ili liweze kuingia hata kwenye vikao vya kamati ya afya, elimu na uchumi, ambapo Mheshimiwa Michael Waula hapa ndio mwenyekiti wetu wa hiyo kamati. Sasa basi, kata ya Utalingolo tumeanza kama modo. Nini tuliamua kukifanya ili kuhakikisha kwamba wale watoto ambao wamekwenda sekondari wasitoroke au kuwabaini wale watoto wanaotoroka wenyewe kama wenyewe au kwa kushirikiana na wazazi, sababu hata wazazi nao ni sehemu ya changamoto kusababisha mtoto Aache shule au mtoto kutoka darasa saba asiende sekondari. Kwa kata Utalingolo wadau walishauri wakasema, hebu tukumbuke enzi za hayati baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nyakati hizo kwamba wasomi wote ilikuwa wakirudi wanaripoti kwenye ofisi ya serikali ya kijiji. Wakasema basi na sisi kudhibiti hili, hebu tuanze kwamba sasa tutoe orodha ya watoto wote waliofaulu darasa la saba kwenda sekondari, zigawanywe kwenye vitongoji, kwamba sasa kila mtoto atakaporudi likizo kubwa ya mwezi wa 6 na wa 12, basi ahakikishe kwamba anaripoti kwa mwenyekiti wa kitongoji ili kuwe na udhibiti wa kujua kiurahisi mtoto yupi yuko shuleni na mtoto yupi hayuko shuleni. Basi taarifa ile ipelekwe kwenye uongozi wa serikali ya kijiji ili iwe rahisi kumfuatilia yule mzazi. Hiyo ilikuwa ni hoja kwa maana ya mawazo yanayotoka kata ya Utalingolo. Lakini nishukuru pia, ambayo haya mawazo nadhani kwa pamoja tunaweza tukajaribu kuyaona ili tuweze kuweka mkakati, kwa sababu lengo ni kuongeza ufaulu na kuhakikisha kwamba watoto wote wasome. Kuna jambo moja naomba niweke msisitizo. Kaimu mkurugenzi ameongea mdau moja, nadhani ni Fungilwa kutoka Matola Sekondari, sio? Hii hoja ya kwamba watoto sasa tuanze kuwachanganya ni hoja ya msingi sana. Tunasema mtoto amemaliza shule ya msingi mahali eneo husika, sekondari anakwenda pale pale, kwamba kuna mambo mawili katika kujifunza humu duniani. Kuna elimu ya darasani, lakini kuna elimu dunia. Kwa hiyo tunasema shule za kata zimewekwa kwa ajili ya kurahisisha na kufanya wale wazazi ambao hawana uwezo waweze kuwapeleka watoto shule. Lakini sasa we mtoto amesoma shule ya msingi Utalingolo, sekondari tena anaenda pale pale shule ya sekondari Utalingolo. Kuna kitu naita elimu dunia. Kwa wazo alilosema, niombe sasa kaimu mkurugenzi tulichukue tulifanyie kazi ili kuhakikisha kwamba sasa shule zetu za kata ambazo tayari zina mabweni, na mwelekeo ni lazima tuhakikishe tunajenga mabweni shule zetu zote. Sasa manake tuanze kuchanganya watoto wale wanaotoka ukanda huu waende ukanda huu kwa kuchanganya, ili angalau watu wapate picha ya kujifunza hata elimu dunia ya utofauti. Sasa wewe ukiwa ni wa kutoka kata Lugenge, hujui utamaduni au na mifumo walionayo watu wa kata ya Ihanga au Kifanya. Sasa suluhu ya kufanya tutengeneze umoja mzuri wa halmashauri ya mji wa Njombe, mimi nadhani hilo la kulifanyia kazi, naomba pengine tulipigia hata.